1, 2, 3, twende.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, "Enendeni mkaitazame nchi hii na ilivyo." Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko.
Nitizame kwa jina la Yesu. Kama huyu kahaba kaandikwa jina, ina maana alikuwa na umaarufu mkubwa sana. Yaani kama kahaba kaandikwa kwenye Biblia na jina lake, ina maana alikuwa na umaarufu mkubwa sana. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja kidogo hapo kabla tujaendelea. Mungu ni fundi kuliko mnavyofikiria, na hivi ndivyo viwango ambavyo tunatakiwa tuweze kufika, halafu tu relax tuweze kutembea vizuri sana. Kwa nini Mungu fundi? Mungu amemtuma Joshua, Joshua awatume wapelelezi waende wakapeleleze nchi, halafu wanakwenda kuangukia mikononi kwa kahaba. Si kama kuna mtu atanielewa hapa nachokiongea. Kwa nini kahaba? Kwa sababu kahaba alijua amepata dili. Binjamba imekuja, kama imekuja ni biashara. Kwa maana hiyo asingeweza kusema, kuambia watu jamani, kuna watu wageni wamekuja, njoni muone sielewe. Alijua hapa nimepata washefa, nitauchuna pio, wameletea maokoto. Na Biblia inasema wakalala huko, kwa sababu hata kama walipofika mapema hawajamtongoza, akawa anajua anasubiria tu, okay, labda kuna saa itafika, ngoja nisubiri kidogo, niwe mpole, wameniletea hela, kama wanalala hapa huenda asubuhi watanipatia hela ya kwangu ili maisha yaweze kuendelea mbele. Kwa nini walikwenda kwenye nyumba ya kahaba? Na kwa nini hawajaenda kuangukia sehemu nyingine nzuri? Mungu huwa anaruhusu situation kwenye maisha yetu ili aweze kujitukuza, hata kama zile situation hazina rangi nzuri kwenye maisha. Kuna mtu hajanielewa. Tukisema tunakwenda viwango kiroho, ni namna tunavyoyachukulia mambo na kuyaona mambo. Hao wapelelezi walijua kahaba ni Rahabu ni kahaba, na bado wakaenda kwenye nyumba yake, na walipofika pale, kwa sababu kahaba alikuwa amejua amepata washefa, kama amepata washefa akatulia. Kila swali alilokuwa akiulizwa Rahabu alikuwa anajibu, kwa sababu anajua nimepata wateja. Mungu anaweza akabadilisha vitu ambavyo havina taswira nzuri kwenye maisha yetu, lakini akawa na mpango mzuri kupitia vile vitu ili aweze kujitukuza kwa jina lake. Sema amina. Kwa maana hiyo, katika kufanya utafiti, Bwana akikuongoza mahali ukafanya utafiti ambapo kuna ukakasi, wala usiwe na wasiwasi, huenda Mungu anatamani ukajifunze kitu kizuri mahali hapo. Shamaliza somo la kwanza, nipigeni makofi.